If you fail, try again. Jaribu, jaribu, usikate tamaa, na ukishindwa jaribu tena.
Pumzika, jaribu tena.
Hivyo na mwisho utashinda tu.
Asante sana baba. Wewe ni mwana karismatic halisi ambaye pia unajipambanua kila unapopita na unajivunia kuwa mwana karismatic. Hebu tuambie ni changamoto gani hasa ambazo unakumbana nazo kwa kuwa mwana karismatic, hasa tukizingatia wewe ni askofu mkuu mstaafu?
Kuwa mwana charismatic ni kama mwanakanisa, kwa sababu mimi kwa kweli ujue, na ningependa hata wale wote wanaosikiliza wajue, sioni kuna Mkristo ambaye sio charismatic. Manake charismatic ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Sasa mimi hata kanisa lenyewe chanzo chake ni Roho Mtakatifu. Hata mimi nilipobatizwa, kitu cha kwanza kilichosiwa ndani yangu ni huyu Roho Mtakatifu. Yeye ndiye anayeniwezesha sasa, nikimwachia anipe hekima yake, yale mapaji yote. Yeye ananiwezesha pia kunipa karama zake. Kwa hivyo kwangu mimi naona msingi wote ni charismatic, yani nguvu ya Roho Mtakatifu, charismatic, yani kanisa na lenyewe uhai wake na udumu katika uhai wake na kuendelea mpaka mwisho litakapokamilisha utume wake ni Roho Mtakatifu tupu. Na mimi siwezi kufanya lolote. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu bwana, nikwambie, Roho Mtakatifu ni upendo wa Mungu Baba kwa Mwana Yesu Kristo na upendo wa Yesu Kristo kwa Baba unaomiminwa ndani ya mioyo yetu sisi tunaobatizwa. Sasa itawezekanaje nisiwe charismatic? Ndio hiyo, mimi nimeuelewa hivyo toka mwanzo kwamba sina kitu kingine cha kunisaidia isipokuwa upendo wa Mungu Baba, na upendo wenyewe ndiye Roho Mtakatifu.
Na umefanikiwa kuvishinda vita vya wale walioko kinyume na karismatic pia.
Samahani, sikusikia swali sawa sawa.
Umefanikiwa kwa sababu kuna changamoto ya kuwa mwana karismatic. Kuna watu wengine wanasema karismatic wako kinyume na kanisa Katoliki. Kuna watu ambao wanasema karismatic pengine wamepotoka, ni walokole. Hizi changamoto wewe umefanikiwaje kuzishinda?
Kwangu navyosema, yeye mwenyewe amesema ni mimi huyu Yesu Kristo kabla ya kupaa mbinguni anasema nitawapelekea msaidizi, na huyu msaidizi ni Roho wa ukweli, yeye atawafundisha kila kitu. Na
Historia. Historia.